Taasisi ya Wanawake Wasanifu Majengo Tanzania TAWA imeibuka mshindi wa kwanza na kupata tuzo ya dhahabu katika mashindano ya dunia ya ujenzi wa makazi bora kwa wazee wenye makazi duni iliyotolewa na shirika la World Habitat Awards kushirikiana na UN-Habitat. Tuzo hizo zilikusanya taasisi zaidi ya 400 kutoka nchi 55 duniani na kuchaguliwa taasisi 9 pekee katika fainali za kuwania tuzo hizo ambazo TAWA ni taasisi pekee kutoka nchini Tanzania kushiriki na kushinda tuzo hiyo na kuwa mshindi wa kwanza na kupata tuzo ya dhahabu. Taasisi ya Wanawake Wasanifu Majengo Tanzania imekuwa ikitekeleza miradi ya ujenzi wa kuwajengea wazee wanaoishi katika mazingira hatarishi nyumba za gharama nafuu, wakishirikiana na wanawake kama mafundi wa nyumba hizo. Mtazamaji, moja kwa moja tunajiunga na mwenzangu Benjamin Mzinga akiongea na mkurugenzi mtendaji wa TAWA Dr. Victoria Hellman kuhusu tuzo hiyo. Kwako Benjamin Mzinga, tafadhali kutokea studio zetu za nambari 1 hapo, kama mnatupata vyema.
Asante sana Jacqueline Silem, shukran sana. Naam, hongereni sana TAWA kwa kuibua Tanzania kimasomaso katika ulimwengu, katika ramani ya dunia kwa tuzo hii.
Asante.
Hongereni sana.
Asante sana Benjamin, na hongera yetu sote.
Naam, hii tuzo hii ina maana gani nyinyi kwa upande wenu kama TAWA, lakini kama taifa kwa ujumla, maana kuwa namba moja duniani?
Kwa kweli imetufungulia njia ambayo na sisi tunaona kumbe tunachokifanya dunia imeona na dunia imekithamini. Na pia tumeweza kuweka Tanzania katika ramani ya dunia, sana sana kwenye shirika kubwa la makazi duniani ambalo linaangalia nini ambacho tunakifanya Tanzania. Tunajivunia sana.
Lakini pamoja na mambo mengine, watu wanataka kufahamu vigezo gani vimetumika na siri ya mafanikio kuwa pekee yenu vinara.
Katika kinyang'anyiro hiki sisi ambacho kimetunyanyua zaidi ni jinsi ambavyo tunafanya kazi. Tunajenga nyumba kwa kufundisha wanawake. Kwa ufundishaji wa wanawake, nyumba tunazojenga wanakabidhiwa wazee, kwa wazee nao wanaboreshewa makazi, na zile nyumba tunazozijenga zinathamini mazingira. Kwa hiyo tunatumia udongo, tunavuna maji ya mvua, tunaangalia hali ya hewa. Kwa hiyo ndio imetupa sisi nafasi kubwa sana ya kushinda katika kinyang'anyiro hiki.
Lakini kuna pahala nilikuwa nafuatilia nikisoma kwa undani, naona kuna wanawake ambao mmewajengea ujuzi. Mmejenga ujuzi kwa namna gani na wameleta tija kiasi gani katika mafanikio haya?
Tangu tumeanza mradi mwaka 2021 tuna wanawake 80 ambao tumeshawafundisha kujenga, kupaua, kupaka rangi na wengine pia wana vyeti vya VETA. Kwa hiyo tunapowafundisha kutumia udongo ambao ni teknolojia ipo siku nyingi sana Tanzania tangu miaka ya 70. Sisi tumeamua kuiibua sasa hivi na kuifanyia kazi. Kwa hiyo wanafundishwa jinsi ya kufyatua tofali, kujenga nyumba, kuwezeka na wanaboresha makazi yao sasa hivi. Kwa hiyo tuna hadithi ambazo wamama wameshajenga nyumba zao na nyumba za wazee ambao walikuwa wanaishi makazi duni.
Nisaidie nifahamu na wengine wajue vizuri kwamba katika Tanzania mmekuwa peke yenu, kwa upande wa Afrika nyinyi mmekuwa namba moja na duniani kwa ujumla. Swala hili mmeliweza peke yenu ama kuna wadau wengine ambao mmeshirikiana nao mpaka mmefikia hapa?
Kwa kweli sisi tunaweza tukasema hongera kwetu sote pamoja na wadau ambao wametushika mkono. Ni wadau wengi ambao wengine wametoa fedha, wengine wametoa muda wao, hasa hasa ITV Media. Nyinyi, bila nyinyi sidhani kama hata dunia ingejua sisi tunafanya nini. Tunawashukuru sana na tunamshukuru sana dada Joyce Mhavile kwa kutushika mkono na kutuonyesha kweli media ina power kubwa sana, dunia inaweza ikatuona. Na imetuona, tunajivunia.
Nikushukuru sana na nikutakie